Lingine linalopamba dunia, watakathurun fil amwali wal auladi. Duniani watu ili waone raha ya dunia, dunia imewakubali, ni kuwa wana wingi wa watoto na mali. Watu wa sasa si sana kutaka wingi wa watoto, maana wanaimbiwa mwimbo lazima mpange uzazi. Mtu wa sasa anaweza kusema watoto wangu wawili wananitosha, basi hao, na akamshauri na mkewe tukafunge uzazi, wawili wanatutosha, kama ana uhakika hawa watakaa miaka yote. Jeuri ya mtu alokuwa hana akili. Hati huthubutu mtu akasema watoto wawili wanatutosha, basi hawa tufunge uzazi. Lakini watu wa zamani walikuwa wanapenda sana wingi wa watoto, tena wanaume. Watu wa Maka si watoto tu, watoto tena wanaume, wanasomeshwa hao, wanaandaliwa hao, wanaandaliwa wawe vizuri kiuchumi, kiutawala, kijeshi, maana ndo mambo ya wakati wao. Walikuwa wanapenda sana kuwa train watoto wao fani mbalimbali. Kwa hiyo mtu ana watoto wake, yeye mwenyewe kakaa mahala fulani, wakipita tu wale watoto wasa, mtoto wa fulani yule, anajisikia. Maana mtoto sio mtoto tu mlaunga, ni mtoto mwenye hadhi fulani, fahari kwa babake. Wa sasa wanakulaunga kama nyoka, akapita hapo anakwenda kama mlemavu hivi, maneno hayachanganyi. Lakini zamani watu wakatunza watoto wao, wanawaandaa watoto, jina la mtoto likitajwa fahari kwa mzee. Kwa hiyo hii ndo Allah aliposhusha aya, watu walikuwa wako hivyo. Sifa na fahari ya taifa fulani ni uzuri wa watu wake. Sisi watu wetu wanaharibiwa tu kwa pombe, kila pahala ba tunaambiwa ndo urithi wetu. Sasa si mababu zetu sio wametuachia urithi huu? Wakitangaza hivi vinywaji vyao wanasema huu ndo urithi wetu, Kilimanjaro Lager. Hivyo kheri basi, hawa wazee wetu kumbe ndo wametuachia hivi matatizo. Lakini Allah anasema dunia takathurum bainakum, ni kule kujivunia wingi tu baina yenu, fil amwali wal auladi, kwenye mali na watoto. Kazar'in, yote mifano hii inajumuika na mfano mmoja mkubwa, ni kama mazao vile shambani. Akhraja shatra, kazar'in akhraja nabatuhu, ni kama mazao shambani, mimea yake kwenye hilo shamba imetoka kwenye ardhi. Thumma yahiju, halafu ile ile mimea iliyotoka ikastawi inanyauka baadaye. Yani wewe lima hata kama ni michungwa utavuna miaka 5 6, baadaye unaiona inaanza kupoteza mwelekeo, majani yananyauka yanakuwa ya manjano. Utalazimika upande michungwa mingine kabla hii haijafa. Lakini nayo michungwa ina umri wake, ikishakomaa nayo inazeeka inakufa. Na mingine midogo midogo ndo haichukui muda mrefu. Leo unapendeza mmea wako, unapenda kuuangalia, lakini baada ya muda nao unapotea, unapoteza mwelekeo, unakufa upande mwingine. Na dunia nayo msifikirie ndo ipo milele, nayo itakwisha, alafu yatakuja mambo mengine. Ndo mfano wenyewe huu.